Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wathamani nakupa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa tarakana fi al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Yaqulu Allah jalla wa ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia utukufu wa mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni wa saba kulingana na kalenda ya Kiislamu na kulingana na kalenda ya muandamo wa mwezi. Tukiwa leo ni tarehe 11 mwaka 1441. Wapenzi katika imani, nahnu fi shahri Rajaba, sisi tupo katika mwezi wa Rajab, wa huwa ahadu shuhuri alhijriyati alqamariyati, nao ni mmoja katika miezi ya hijiria kulingana na muandamo wa mwezi. Sisi Waislamu, miaka yetu, miezi yetu, wiki zetu na siku zetu zinakwenda kulingana na kuandama kwa mwezi, na siku kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu inabadilika wakati tu unapoingia wakati wa magharibi, kinyume na wale ambao ni wa magharibi, nikimaanisha ya kwamba kwa wasiokuwa Waislamu tarehe yao kubadilika ni saa 6 na dakika 1. Hawa wanafuata kulingana na jua, ila sisi Waislamu kalenda yetu inakwenda kulingana na kuandama kwa mwezi, na siku kubadilika ni wakati tu magharibi ikiingia, tayari tumetoka kwenye siku tulikuwepo ndani yake, tunakwenda kwenye siku nyingine. Wayusamma Rajabu Rajab al-Harami, na unaitwa huu mwezi wa Rajab ni mwezi wa Rajabu ambao ni mtukufu, Wadhalika, na hilo, liannahu ahadu shuhuri al-arba'ati al-hurumi, ni kwa sababu ya mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi minne iliyokuwa mitukufu. Allati yuhramu fiha alqitalu, miezi ambayo kwamba ni haramu ndani yake waumini kupigana, waumini kugombana, waumini kuteta na waumini kusemezana maneno yaliyokuwa mabaya. Wadhalika, na hilo, amrun mutaarafan wa mashhuran, ni jambo ambalo kwamba lilikuwa linafahamika na kujulikana na ni maarufu kwa wale ambao kwamba ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mundhu ljahiliyati, tangu katika zama za ujahiliya, zama ambazo kwamba watu walizokuwa ndani yake wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad dhakara alquranu alkarimu alashhur alhuruma, na hakika imetaja Qurani tukufu miezi ambayo ni mitukufu, fi qaulihi jalla wa ala, katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala lilotukuka. Allah anasema kuizungumzia miezi hiyo, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ithna ashara shahran, ni miezi 12, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii miezi ambayo kwamba sisi Waislamu tunakwenda nayo kama Waislamu tunavyotakiwa, sio miezi ambayo kwamba imebuniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tangu hata Muhammad hajatumulizwa katika ulimwengu huu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ithna ashara shahra, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, na hilo ni tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Inafahamika miezi ni 12. Minha arba'atun hurumun, kutokamana na miezi 12 hiyo ndani yake kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, ambayo imetukuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa imara, hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijaribu kudhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu nyinyi Waislamu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 36. Wa hadhihi al-ashhuru al-hurumu hiya, na hii miezi ambayo kwamba mitakatifu ndiyo hii. Dhulqa'dati, ni mwezi wa Dhulqa'da, kulingana na kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 11. Wa Dhulhijjati, na mwezi wa Dhulhijja kulingana na kalenda ya Uislamu ni mwezi wa 12. Wal Muharramu, na mwezi wa Muharram kulingana na kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Wa Rajabu, na mwezi wa nne ambao umefunga utukufu wa miezi hii nao ni mwezi wa Rajabu ambao ni mwezi wa saba kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye amesema, inna zamana, hakika ya zama, qad istadara ka hayatihi, hakika inazunguka kama kawaida yake, hakika inazunguka kama ilivyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, tangu Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba.
Zama inazunguka, zama haikai sehemu moja. Asanatu, mwaka, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Minha arba'atun hurumun, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu inafuatana. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanathibitisha maneno ya Allah jalla fi ulah. Dhulqa'dati ni mwezi wa 11, wa Dhulhijjati na mwezi wa 12, wal Muharramu na mwezi wa kwanza, wa Rajabu na mwezi wa saba ambao kwamba umebandikwa jina la Mudhara. Wa Rajabu Mudhara, na mwezi wa Rajabu ambao ni Mudhar. Tutakuja kuangalia limadha summiya Rajabu Mudhara, ni kwa sababu gani umeitwa mwezi wa Rajabu Mudhar. Hadhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi wa Rajabu ambao kwamba upo baina ya mwezi wa Jumada na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Rajabu uko hapo katikati. Unapokwenda na kalenda ya Kiislamu, Muharram, Safaru, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hiyo ni miezi ya 12 ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kulingana na Qur'ani yake yeye mwenyewe, na ni miezi 12 ambayo inatambuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo unapomuuliza kijana wa Kiislamu kuhusiana na miezi 12 ya Uislamu, patakuwa na kizungumkuti. Uanze kumwambia hisabu mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharramu mpaka kufikia mwezi wa 12 ambao ni Dhulhijja, hapo patakuwa na kizungumkuti. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 600, afwan 4662, na Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 1679. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu ambacho kwamba ni cha Sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1947. Wayusamma shahru Rajaba, na unaitwa huu mwezi wa Rajab, Rajab al-Farda, Rajabu ya peke yake. Wadhalika, na hilo, liannahu munfaridun an shuhuri thalathati albaqiya min al-ashhuri al-hurumi al-arba'a, ni kwa sababu ya mwezi wa Rajab uko peke yake kutokamana na miezi mitatu iliyobakia, min al-ashhuri al-hurumi, kutokamana na miezi ambayo ni mitakatifu, al-arba'ati, ambayo iko minne. Lianna Dhulqa'data, kwa sababu ya mwezi wa Dhulqa'da, wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, wal Muharrama, na mwezi wa Muharram, tibaan, inafuatana, watamurru mutawaliyatan, na inakwenda kwa kufuatana, ba'dhuha waraa ba'd, baadhi yake iko nyuma ya baadhi ya miezi mingine. Walakinna Rajaba, lakini huu mwezi wa Rajab, yati ba'da dhalika, unakuja baada ya miezi hiyo, bi khamsati shuhurin, kwa miezi mitano. Miezi mitano hii ichukue kutoka mwezi wa 12 mpaka kufikia mwezi wa Rajab, ndiyo itakuwa kuna gapu ya miezi mitano. Lakini ukiuchukua kuanzia mwezi wa kwanza wa Kiislamu mpaka kufikia mwezi wa Rajab, itakuwa kuna gapu ya miezi 6. Ndiyo maana mwezi huu ukaitwa Rajabul Fard, mwezi wa Rajab ambao uko peke yake.
Wayusamma shahru Rajaba, na vile vile unaitwa huu mwezi wa Rajab Rajaba Mudara, Rajabu ambao ni wa Mudar, kama jaa fi baadhi alahadith, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rajabu Mudara, Rajabu ni mwezi wa Mudar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao uko baina ya Jumada Thani na baina ya mwezi wa Shaaban. Wa innama udhifa shahru ila Mudara, na hakika si vinginevyo umetegemezwa mwezi huu wa Rajab katika kabila la Mudar, lianna kabilata Mudara, kwa sababu ya kabila hili la Waarabu ambalo ni la Mudar, kanat tuadhimu hadha shahra, lilikuwa likiuadhimisha na kuutukuza huu mwezi wa Rajab, watasunu hurmatahu, na likihifadhi utukufu wake, akthara zaidi, mimma yafalu al-akharuna, kuliko walivyokuwa wakifanya makabila mengine. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaunasibisha Rajabu Mudara kwamba Rajabu Mudar wa Rajabu min at-tarjib. Na huu mwezi wa Rajab ambao tuko ndani yake unatokamana na neno linaloitwa at-tarjib, bimaana ta'dhim, maana yake ni utukufu. Walaalla sirra fi hadhihi tasmiya, na huenda siri katika jina hili, huwa ma kanu yakhusuna bihi hadha shahra, ni kwa kile ambacho walichokuwa wakikifanya maalumu katika huu mwezi, min ta'dhimin, kutokamana na utukufu na kuutukuza mwezi huu ambao ni wa Rajab, wa tawqirin, na kwamba ni mwezi ambao kwamba uliokuwa wa utulivu na amani, fil jahiliyati, katika zama za ujahiliya kabla ya Uislamu. Wajaa alislamu, na ukaja Uislamu, faadhamahu aidan, ukaweza kuutukuza mwezi huo vile vile, wajaalahu min alashhuri alhurumi, na Uislamu ukaufanya mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo iliyokuwa mitukufu iliyotukuka mbele ya Allah. Fayadkhulu fi qawlihi jalla wa ala, ndiyo mwezi huu unaingia katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijaribu kudhulumu ndani ya miezi minne hiyo nafsi zenu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fadhambu fil ashhuri al-hurum, dhambi ambalo utakwenda kulifanya katika hii miezi minne mitakatifu, a'dhamu min ghairihi, linakuwa madhara yake matatizo yake ni kubwa kuliko miezi mingine. Mfano leo mtu anapokwenda kuzini tayari amelifanya dhambi, lakini anapolifanya dhambi lile katika miezi minne hii mitukufu, madhara dhambi lake linakuwa ni kubwa zaidi kuliko kwenda kuzini kinyume na miezi hii minne mitukufu. Na haina maana ya kwamba ikiwa ukifanya dhambi katika miezi minne hii mitukufu linakuwa madhara yake ni kubwa zaidi, ukaamua kwenda kufanya miezi kinyume na miezi mitukufu, dhambi linakuwa na matatizo yake hata kama ni kwenye miezi mingine. Lakini ukifanya dhambi katika miezi mitukufu, madhara yake ni mabaya zaidi kuliko miezi mingine. Wala tazidu ala ma shar'a Allahu lana wala tunkis, na wala hatufai kuzidisha katika yale Mwenyezi Mungu aliyotuwekea sheria kwetu sisi, wala kupunguza mambo ya sheria Allah aliyotuwekea na akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutufundisha sheria hiyo. Haifai kuzidisha katika kile alichotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kupunguza alichotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shahru Rajaba, na huu mwezi wa Rajab, lam yathbut, haijawahi kuthubutu, haijawahi kuthibitishika bidalili sahihin, kwa dalili iliyokuwa sahihi, takhsisuhu bishaiin, mwezi wa Rajab kuufanya maalumu kwa kitu fulani, min alibada, kutokamana na ibada. Hakuna hadithi Iliyokuwa sahihi inayothibitisha ya kwamba katika mwezi wa Rajab kuna ibada maalumu ukiifanya inakuwa ni bora kuliko miezi mingine. Hakuna hadithi ambayo ni sahihi katika hilo. Innal wajiba, hakika ya ulazima, fi mithli hadhihi al-ashhur al-hurum, katika mfano wa hii miezi mitukufu, tarku dhulmi nafsi fihinna, watu wanatakiwa waache kudhulumu nafsi ndani ya miezi minne hiyo, bitarki almuharramat, kwa kuacha yale aliyoyaharamisha Allah jalla fi ula, wa tajannubi almanhiyat, na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah jalla fi ula. Katika upande wa kuitukuza miezi minne hii, watu wanatakiwa wajiweke mbali, waache yale ambayo Allah ameyaharamisha na kujitenga na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Wal istizadati min fi'li alkhairat, na kuzidisha kutokamana na mambo ambayo ni ya kheri. Wal inkibabi ala taati wa ibadati llah, na kufanya pupa na bidii katika kufanya mambo ya kumtii Allah jalla fi ula na mambo ambayo kwamba ni ya ibada, biduni dhikri fadilatin, pasi na kutaja ubora, liamali muayyanin, kwa amali ambayo ni maalumu, biduni dalilin, pasipokuwa na dalili. Katika huu mwezi wa Rajab watu wanatakiwa wajiepushe, wajitenge mbali na yale ambayo kwamba yatakuwa yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, Muislamu anatakiwa azidishe ibada yake ndani ya mwezi wa Rajab, ajiepushe na kasumba na mawazo na fikra ya kwamba ibada hii nikiifanya itakuwa ni bora tena ni maalum katika mwezi huu ambao ni wa Rajab. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna dalili ambayo imethibitisha hilo. Fa ibadatullah, ibada ya Mwenyezi Mungu, fi kulli zamanin wa makani, iko katika kila wakati na kila sehemu. Watazidu fima khassahu Allah wa rasuluhu, na inazidi ibada hiyo katika ile ibada Allah aloifanya maalum na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, an ghairihi, kuliko ibada nyingine, minashuhuri an ghairiha, ikawa ni khasa ya kwamba kulingana na miezi kuliko miezi mingine. Uswat baadhi shuhur, kwa jinsi ambavyo imefanywa maalumu baadhi ya miezi, bibaadhi alibadati, kwa baadhi ya ibada. Mfano kasiyamin muayyanin, kama funga ambayo kwamba ni maalum. Mwezi wa Ramadhan huwezi kuja kufunga mwezi mwingine kinyume na mwezi wa Ramadhan. Hii ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni maalum katika mwezi wa Ramadhan. Hauwezi kusema mwezi wa Ramadhani uko mbali, wacha niifunge Ramadhani yangu kwenye mwezi wa Shaaban, wacha niifunge Ramadhani yangu katika mwezi wa Muharram. Hapana, Allah ameiweka ibada hii ni maalum katika mwezi huo wa Ramadhan. Wa salatin muayyanatin, na kuna swala ambayo kwamba ni maalum, huwezi kuipata kwenye miezi mingine isipokuwa katika mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhan, salatu tarawih. Mtume sallallahu alayhi wasallam swala hii ameiweka katika mwezi ambao ni maalum, ni khasa, ni mwezi wa Ramadhan. Au dhikrin muayyanin, au utajo ambao kwamba utakuwa ni maalum. Kama watu wanapokwenda haji, kuna kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hauwezi kulifanya hili kinyume na mwezi wa Dhulhijja ila inapokuwa umekwenda kwenye ibada ya umra. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya vitu vimewekwa maalumu katika miezi fulani, lakini katika mwezi wa Rajab hakuna ibada maalumu ambayo imewekwa ifanywe katika mwezi wa Rajab peke yake, kinyume na miezi Kwamba haipatikani, hakuna swala kama hilo, kama tutakavyokujaona hapa. Kuna baadhi ya watu wanafunga katika mwezi wa Rajab. Kuna baadhi ya watu wanafunga katika mwezi wa Rajab. Sijui dalili hiyo wameitoa wapi, lakini tutaangalia ahadithi ambazo kwamba wamezitegemea. Je, ni hadithi ambazo ni sahihi, zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni hadithi ambazo wamezuliwa na kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kad waradat ahadithu fi fadli Rajaba, hakika zimepokelewa hadithi katika ubora wa kufanya ibada katika huu mwezi wa Rajab, ghairu sahiha, hadithi ambazo sio sahihi, au dhaifa, au ni hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu jalla wa ala, amesema mwanachuoni Al-Hafidh mtoto wa Hajar, Mwenyezi Mungu amrahamu, lam yaridi fi fadli shahri Rajaba, haijapokelewa katika ubora wa mwezi huu wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika kufunga mwezi wa Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga sehemu kutokamana na siku ya mwezi huu wa Rajab, wala fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, wala hakuna hadithi ambayo iliyopokelewa ikaonyesha kusimama usiku na kufanya ibada haswa katika mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi hiyo. Anasema hadithu sahih, ya kwamba eti kuna hadithi ambayo ni sahih yasluhu lilhujja, ambayo itatutengenezea hoja ili tuyafanye hayo mambo watu wanayoyasema. Inhajiri kitaban, nenda kwenye kitabu Tabyinu la Ajaba bima warada fi fadli Rajab, utayapata maneno haya ukurasa wa 21. Hichi ni kitabu lilhafidh Ibn Hajar al-Asqalani, utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala aidan, na amesema Ibn Hajar vile vile, al-ahadithu sarihatu alwarida, hadithi zilizokuwa wazi ambazo kwamba zimepokelewa fi fadli Rajaba, katika ubora na utukufu wa huu mwezi wa Rajab, au fi fadli siyamihi, au katika ubora wa kufunga katika huu mwezi wa Rajab, au siyami shay'in minhu, au kufunga kitu kutokamana na mwezi wa Rajab, tanqasimu ila qismaini, hadithi hizo zimegawanyika vigawanyo viwili. Kismun dhaifun, kigawanyo cha kwanza ni hadithi ambazo ni dhaif, wa kismun maudhuun, na kigawanyo cha pili ni hadithi maudhu. Tutaziona katika hutuba ya pili insha Allahu taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waqad jamaa rahimahullahu dhaifa, na hakika amezikusanya mwanachuoni huyu Ibn Hajar al-Asqalani hadithi ambazo kwamba ni dhaif, fakana ahada ashara hadithan, zimekuwa ni hadithi 11. Hadithi ambazo ni dhaif hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinazozungumzia ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab. Ziko hadithi ambazo ni dhaifu 11. Wajamaa almawdua, na amezikusanya ambazo ni hadithi maudhu, fakana 21 hadithan, ikawa hesabu yake ni hadithi 21. Huku kuna 11 na huku kuna 21, jumla 32.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambazo amewekelewa, ni hadithi ambazo kasingiziwa. Hadithi hizo hazitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama unazitegemea hadithi hizo, naomba uende nami hatua kwa hatua uweze kuzifahamu. Na kama alikuwa hadithi hizo unazifanyia kazi kwa kufunga katika mwezi wa Rajab, jua hadithi hizo hazifai, ni uzushi amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bayanuha kalati, na kuziweka kwake wazi hadithi hizo ni kama inavyofuata. Hadithi ya kwanza aliyosingiziwa Mtume kuhusiana na huu mwezi wa Rajab inasema hivi: inna fil jannati nahran, hakika katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajabu, huo mto unaitwa Rajab. Ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe kushinda maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni matamu kuliko hata asali. Man sama min Rajaba yawman, yoyote atakayefunga sehemu siku katika huu mwezi wa Rajab, sakahu Allahu azza wa jalla, atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min dhalika nahri, kutokamana na mto huo. Hii ni hadithi watu ambayo wanaitumia ya kwamba katika pepo ya Allah kuna mto, mto ambao kwamba maji yake ni meupe kushinda hata maziwa na maji yake ni matamu kushinda hata asali. Yoyote mwenye kufunga siku kutokamana na mwezi huu wa Rajab atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka kutokamana na maji ya mto huo. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Asilsilati Dhaifa, ambapo utakwenda kuipata kwa nambari 1898. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Ikiwa ulikuwa unafunga kwa sababu ya kuja kuisikia hadithi hii kutoka kwa shekhe fulani, jua hadithi hiyo haifai, itie mfukoni, haina kazi. Hadithi ya pili ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala Rajabu, pindi unapoingia mwezi wa Rajab, qala, anasema Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'bana, ewe Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe kwenye mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu wanayatumia haya maneno, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'ban, Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na Shaaban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu haya maneno wanayasema na kuyasema kwao wamewasikia mashehena ambao wanayatoa maneno haya kwa kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun dhaif, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi dhaif al-Jami, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Dhaif al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Tunakwenda hadithi nambari ya tatu. Lengo langu na kupa faida, hata kama sitozimaliza zote, lakini ujue hadithi zote zilizopokelewa kuhusiana na ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab, imma ni maudhu wa imma dhaif, haufai kuzitumia. Hadithi nambari tatu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yasum ba'da Ramadhana, hakuwahi kufunga baada ya kufunga mwezi wa Ramadhan, illa Rajaba wa Shaabana, isipokuwa kufunga alifunga mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Hadithun munkarun, hadithi hii ni ovu kabisa, ni hadithi iliyokanushwa. Ankarahu Ibn al-Hajar al-Asqalani, ameikanusha na kuipinga mwanachuoni huyu Ibn al-Hajar al-Asqalani fi Tabyin al-Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Nenda ukurasa wa 20 utayapata hayo maneno. Tunakwenda hadithi nambari 4. Rajabu shahrullah. Nitasema eti kwa sababu ni jambo ambalo kwamba si la kweli. Eti Mtume alikuwa akiyasema maneno haya, Rajabu shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu mimi. Eti maneno haya anayasema ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu wa silsilati dhaifa kwa nambari 4400. Utakwenda kuyapata maneno hayo. Na kwenda hadithi nambari 5, Rajabu shahrullahi la asammu, kwamba Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu, yani ni mwezi wenye amani, hakuna shida, hakuna balaa. Wakalat al-Arab, nafafanua al-asammu. Wakalat al-Arab, Waarabu walisema Rajabu al-asammu, mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ni mtulivu na amani. Liannahu, kwa sababu ya mwezi wa Rajab, la tasma'u fihi, hautosikia ndani ya mwezi wa Rajab qa'qa'ata silahi lilqitali, kugongana kwa zile silaha kwa ajili ya watu kwenda kupigana. Yani mwezi wa Rajab waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu walikuwa hawapigani, ni mwezi wa amani. Ndio maana ukaitwa al-asammu, ni mwezi wa amani wa utulivu. Sasa Mtume kasingiziwa maneno haya ya kwamba anasema Rajabu shahrullahi la asammu, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu wenye amani. Man soma min Rajabin, yeyote ambaye atafunga kutokamana na mwezi wa Rajab, yauman, siku moja tu, imanan, kwa kuwa na imani kwa anachokifanya, wahtisaban, na akatarajia matarajio atakwenda kulipwa na Allah, istaujaba ridwana Allahi al-akbar, ya kwamba mtu huyu amewajibika kupata radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa. Hadha hadithun, hii ni hadithi la asla lahu, haina asli kabisa kulingana na hadithi. Inhadir kitaban, nenda kwenye kitabu Tabyinul Ajaba bima warada fi fadli Rajab, utakwenda kuyapata maneno hayo. Hebu chukua maana ya hili, naweza kusema chukua maana ya hichi kitabu ambacho kwamba cha Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa sana huyu. Kitabu kinasema Tabyinul Ajaba, kubainisha, kupambanua, kuweka wazi mambo ya kustaajabisha, mambo ya kushangaza, bima warada fi fadli Rajaba, kwa yaliyopokewa katika fadhila na ubora wa Rajab. Utakwenda kuyapata maneno hayo niliyoyataja ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukurasa wa 26 katika kitabu hicho. Wapenzi katika imani, nini dhumuni na nini lengo la kuyazungumza maneno haya? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu, sisi Waislamu tunafunga sana katika huu mwezi wa Rajab, na kufunga kwetu tunategemea hadithi hizi ambazo ni dhaifa wa maudhua, kwa kuwasikia baadhi ya mashehe wakiwa wanawatajia watu maneno haya wakiyasingizia ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaona kuna haja, nikaona ya kwamba niwape faida ndugu zangu wenye Waislamu, ya kwamba haya maneno ambayo tunayotiliwa mkazo na nguvu tuyafanyie kazi kwa kufunga huu mwezi wa Rajab ni maneno ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammida, yoyote ambaye atanikadhibisha mimi kwa kukusudia tu kwamba mimi nimesema na ili hali sijasema, kwamba mimi nimetenda na ili hali sijatenda, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandae makazi na mashukio yake ni motoni.
Sasa leo ukiyazungumza masala haya ya uzushi, watu wanakuambia bwana, hatuendi mbele Sheikh. Siku zote bwana, watu ni bid'a, hadithi maudhu'a, hadithi dhaifa. Watu wanayazungumzia masala kama hayo. Lazima tuyazungumzie kwa sababu dini ya Mtume aliyotuachia inachafuliwa, na kama inachafuliwa itafikia mahala tusipoingilia kati tutakuja pewa hadithi ambazo sio sahihi, na hatimaye tuzifanyie kazi, tuone ya kwamba ndiyo Uislamu na kumbe sio Uislamu. Katika kila kona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa maadui. Kuna maadui ambao kwamba wanaichafua sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza hadithi ambazo hazipo sahihi. Leo naweza kutoa mfano, nimemaliza hotuba yangu, lakini naweza kutoa mfano kulingana na upande mwingine watu wanavyomsingizia Mtume na kwenda kufanya mambo ambayo sio sahihi. Mfano, wanayasema maneno haya ya kwamba Mtume amesema tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allahi adhim, eti kwamba anatuambia sisi ambao ni umma wake tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia cheo chake Mtume, hakika ya cheo chake Mtume mbele ya Allah ni kikubwa. Nani ambaye asiyejua cheo cha Mtume mbele ya Allah? Kila mmoja anakifahamu cheo hicho. Lakini inakuwaje watu wanawekewa masala kama haya? Sasa watu wanaingia kwenye ushirikina bila ya kujijua. Mtu anakaa anamuomba Mungu amuondolee matatizo yake kwa kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii haifai. Na lau kama lingekuwa lawezekana hilo, wangelifanya masahaba ridwanullahi alaihim, lakini hakuna sahaba aliyefanya hivyo, akatawasali kwa kupitia cheo cha Mtume, akatawasali kwa kupitia Mtume, hakuna hata mmoja. Leo angalia mfano, kulikuwa na ukame wakati huo. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Abbas ambaye ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta mvua, ule ukame uweze kuondoka. Baada ya kuomba Abbas, Umar akaingilia kati na yeye akaomba, akasema: ewe Mwenyezi Mungu, kwa kupitia dua ya Abbas, kwa kupitia dua ya Abbas tuletee mvua ambayo itakuwa na faida na manufaa. Kabla hawajaondoka kwenye kiwanja ambacho walikuwa wakiomba, mvua tayari ikaanza kumiminika. Mbona wasiombe kwa kupitia cheo cha Mtume Allah awaletee mvua? Mbona wasiombe kwa kupitia utume wa Mtume Muhammad awaletee mvua Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona hakuomba kwa kupitia ubinadamu wa Abbas ami yake Mtume, akasema kwamba yeye Allah kwa kupitia Abbas tuletee mvua? Mbona hakusema hivyo Umar? Kwa sababu masahaba wamelelewa katika aqidatu sahiha, aqida na imani iliyokuwa sahihi. Lakini leo Waislamu wa leo tunachanganywa kwa kupitia mambo mbalimbali. Sheikh, ukiomba kwa kupitia cheo cha Mtume habari zako zitakwisha. Na ndio leo imefikia mahala mpaka watu wanakwenda kuomba kwa kupitia mashehe makaburini. Nendeni kwenye makaburi ambayo yanaitwa ni makaburi ya mawalii. Nenda Makina Road pale, waulize madereva watakwambia hilo. Makina Road hapo. Mtu anakwenda pale anaweka nadhiri kwa maiti akisema ya kwamba shekhe, mimi nimekuja sina kazi, lakini nimekuja kwako, naomba unisaidie. Leo nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakuja kutoa sadaka hapa kwako shekhe. Na Mungu alivyokuwa mkubwa, shekhe anaondoka yule bwana anaitwa, anaandikwa kazi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akishaandikwa kazi kule, imani yake yule shekhe ndiye aliyenifanyia mpango mimi nikaandikwa kazi. Anapiga ruti zake Kampala, Mombasa, Sudani, Mombasa.
Mshahara wake wa kwanza akiupata anakwenda kuweka kwenye kaburi la shekhe. Shekhe, nashukuru umenisaidia, kazi nimepata, tena kazi yenye mshahara mzuri. Anauweka. Yeye kila kona tu yule aliyewekwa kulichunga lile kaburi anauchukua mzigo, maana wajinga si ndio waliwao. Anauchukua mzigo, basi shekhe ashachukua sadaka yake. Wallahi nawaambia ni kisa ambacho ni cha ajabu. Nifunge hii hutuba yangu kwa sababu wakati umekwenda. Kwa sababu gani natoa visa hivi na kwa sababu gani nayaeleza haya? Ni kwa sababu watu kuchelea kuyazungumza haya mambo ya uzushi imepelekea leo watu wanamshirikisha Allah bila hata ya kujua wengine. Watu wamekwenda Makina Road pale, wanakwenda maulidini. Watu wa maulidi mtasamehe, lakini ni washirikina sana kupitia maulidi yenu. Wamekwenda pale kwenye maulidi, maulidi yakiwa yanaendelea yale, watu wakija wakitaamaki, saa ndani ya msikiti haipo, ishakwenda zamani. Wale wanaokuja kwenye maulidi si wote wamekuja maulidini kufata mpunga. Nasema hivyo kwa sababu kama maulidini hakuna mpunga, hakuna atakayekwenda. Weka ugali na sukuma, utawaona watu. Ni mcha mbili mtele. Tunaona vizuri eh? Saa imekwenda pale, haipo. Imamu akasimama akasema, jamani, tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada. Wanaita ibada siku hizi, wanakengeuka wakisema ni ada, si ibada, maana hawana dalili katika hilo. Tumekuja kwenye ibada ya maulidi hapa, alafu na nyinyi mmekuja kufanya mambo ya ajabu ajabu, na waombeni kwa ajili ya Allah mrudishe ile saa. Watu zii, hakuna hata mmoja aliyeshtuka. Imamu akakumbuka, hapana, akasimama. Jamani, si mnakumbuka tumekuja kwa ajili ya nini hapa eh? Tumekuja kwa ajili ya huyu walii wetu hapa. Sasa basi, malalamiko haya ya kuibiwa saa msikitini nitayapeleka kwa shekhe wetu huyu. Shauri yake yule ambaye hatorudisha na amechukua lile litakalomkuta. Haikufika alfajiri, saa iko pale. Sasa niambieni nyinyi wenyewe, mtu katajiwa Allah hakuwa na hofu ya Allah, lakini katajiwa shekhe ambaye ni walii asije akamdhuru, moja kwa moja akashtuka na akaingiwa na hofu na uoga, saa akairudisha. Haya ndiyo matokeo ya kuyavumilia mambo yanayofanywa ambayo sio ya kisheria, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo tuliyoyasikia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaidika na tuweze kujiweka mbali na yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuyafanya wala hakuweza kuyasema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.